Unakuta wameweka miguu juu ya vijana fulani hivi wanapita pita mitaani siku hizi, wapakapaka virangi vya miguu. Unamkuta na mlokole naye dukani kwake, njoo, anaweka vimiguu vyake juu. Yaani kwa kweli kitu ambacho litakiwa mumeo ndo aishike miguu yako, siku hizi unasuguliwa suguliwa, una nini, unapakwa rangi, alafu unakuja madhabahuni ndio mwimbishaji wa sifa. Huu ni ukahaba. Lazima nitumie wakati mwingine maneno makali. Huenda katika hayo mmoja anaweza akazinduka, hatimaye akaponywa katika jina la Yesu. Hatuwachukii, tunawapenda, lakini wakati mwingine tunalazimika tuhubiri na kutumia maneno magumu ili yamkini mapepo hayo yawatoke. Leo hii wamekwenda mbali wanawake, kucha bandia, kope bandia, siku hizi nywele bandia. Yaani mwanamke jinsi alivyo anatamani hata kila maeneo yawe bandia. Hiyo ni mbaya sana, ni hatari sana kuliko unavyofikiri. Kuna ndugu mmoja alikuwa ananielezea, mtenda kazi, tulikuwa tunahudumu kwenye huduma sehemu fulani, akaniambia, bwana, yaani kuna mwanangu nilikuwa nashangaa sana mimi na mke wangu, akija siku nyingine tunamuona amekonda, siku nyingine tunamuona na umbo fulani hivi, maipsi yametokeza. Nikaanza kumuuliza mke wangu, sasa hii ni nini jamani, huyu mbona leo yuko hivi, kesho yuko hivi? Mama yake ikabidi avizie, akavizia, akaenda kulikuta yale wanaita manini yale wanapanda tight, eh? Kumbe limejazwa huku, limejazwa huku, akivaa anaonekana wa tofauti. Wanahangaika na dunia hivyo, ndugu zangu. Hiyo ni hali ya hatari. Tuwaombee watoto wetu, tuwaombee mabinti zetu, na vile vile kama kanisa tuwasaidie na wale walioko nje. Nimefurahi sana, kuna vijana hapa, siku nilikuja pasta, nikashangaa siku hiyo jua kali. Mimi nimefika nasema nimechoka, nashangaa wako hapo nje wanasema tufanye maombi tutoke tukahubiri. Ile ilinibariki sana. Kasema ndio vijana, hakuna kuzubaa, fanyeni kazi ya Mungu, hatuna muda wa kupoteza, siku zimeisha, tutadaiwa muda. Lazima ujue muda wa siku, masaa 24. Mungu anaangalia umefanya nini kwa ajili yake. Je, masaa 24 yote yamepita, hujafanya chochote cha Mungu? Ndugu zangu, muda unahesabiwa, siku zinahesabiwa. Hatimaye kuna wakati utafika utajikuta tayari umepoteza muda mwingi kwa mambo ya dunia, mambo ya Mungu ukihesabiwa unakuta ni sifuri. Hilo jambo halifai. Tuamke katika jina la Yesu.